Paula anafika hapa, amekuja kama Nicki Minaj leo. Akaulizwa vipi unatarajia ndoa ya Paula na Marioo? Akasema natamani iwe hivyo. Hii ni show yako ya ngapi ambayo utafanya ukiwa kama mpenzi au baba mtoto wa Paula? Zijazo zote utakuwa labda mume wake. Hii ni show ya mwisho au pengine kuna mbili za mwishoni?
Unajua ni jambo la heri, lakini jambo limekaa kimungu, yani neema ya Mungu na baraka zake na vitu vyake viendelee kuwa vingi ndani yetu ili tuweze kufanikisha hili. Kwa hiyo na iko mikononi mwa Mungu na nashukuru kutuchagua sisi, tuseme inshallah.
Oh yeah. Inshallah.
Yeah.
Paula, kwako wewe, tunazungumza kuhusu Omari kila siku, Marioo I mean. Kwako wewe pengine unatamani ndoa au unaona bado mdogo?
Natamani.
Nini kinakwamisha kama wewe unatamani?
Hakuna kinachokwamisha. Wakati ukifika utanioa.
Marioo inasemekana alishatoa mali nyumbani, ni kweli hizi habari?
That's something private.
Oh yeah. Okay. Marioo, leo tunaenda kusikiliza kwa mara nyingine tena The Kid You Know. Kitu gani kikubwa ambacho I mean, The Godson.
Yeah. No. No, the kid, no.
Ni kitu gani kikubwa ambacho unatamani watu waki-expect kabla hujaingia ndani?
Yeah. Exactly. Tunaenda kuwafanya wa enjoy na muziki mzuri, performance nzuri, tumejipanga vizuri. Na sio leo hii The Godson naenda kama jina langu mimi kwamba ni usiku wangu, sio usiku wa album. Kwa hiyo ngoma zote ambazo wanazipenda tutaziimba leo.
Oh yeah.
Yes.
Kwenye hii album Paula, executive producer ni mtoto wako Amara. Wewe ushiriki wako ni upi?
Sasa ndo mama sasa jamani.
Anataka aseme mwenyewe.
Yuko sawa, yeye ndo mtu ambaye alikuwa nikiona kwamba hii ameipenda na yes inakaa, kwa sababu nilikuwa na ngoma kama 32 tukachagua 15 16. Kwa hiyo yeye ni mmoja kati ya watu ambao walinifanya niamini kwamba ngoma hii ni sahihi kuwepo.
Oh yeah.
Kiukweli nawashukuru sana. Acha tuingie ndani tukatoe burudani. Hivi mmeona tulivyovaa mpaka chini? Hebu rudini nyuma.
Mmependeza, mmependeza sana, mmependeza sana.
Rudini nyuma basi muone vizuri.
Bongo Trendy TV.